Wimbo wa Wachati Q. Tu watu wake na kondoo wa malisho yake.
Somo la waraka wa Mtume Paulo kwa Warumi. Wapendwa, hapo tulipokuwa hatuna nguvu, wakati ulipotimia, Kristo alikufa kwa ajili ya waovu. Kwa kuwa ni shida mtu kufa kwa ajili ya mtu mwenye haki, lakini yawezekana mtu kuthubutu kufa kwa ajili ya mtu aliye mwema. Bali Mungu aonyesha pendo lake yeye mwenyewe kwetu sisi, kwa kuwa Kristo alikufa kwa ajili yetu tulipokuwa tungali wenye dhambi. Basi zaidi sana tukiisha kuhesabiwa haki katika damu yake, tutaokolewa na ghadhabu kwa yeye. Kwa maana ikiwa tulipokuwa adui, tulipatanishwa na Mungu kwa mauti ya mwana wake, zaidi sana baada ya kupatanishwa tutaokolewa katika uzima wake. Wala si hivyo tu, ila pia twajifurahisha katika Mungu kwa Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye kwa yeye sasa tumeupokea huo upatanisho. Neno la Bwana.
Yesu alipowaona makutano, aliwahurumia kwa sababu walikuwa wamechoka na kutawanyika kama kondoo wasio na mchungaji. Ndipo alipowaambia wanafunzi wake, mavuno ni mengi, lakini watendakazi ni wachache. Basi muombeni Bwana wa mavuno apeleke watendakazi katika mavuno yake. Akawaita wanafunzi wake 12, akawapa amri juu ya pepo wachafu wawatoe na kupoza magonjwa yao yote na udhaifu wa kila aina. Na majina ya hao mitume 12 ni haya: wa kwanza Simoni aliyeitwa Petro, na Andrea nduguye, Yakobo wa Zebedayo na Yohane nduguye, Filipo na Bartholomayo, Tomaso na Mathayo mtoza ushuru, Yakobo wa Alfayo na Tadayo, Simoni Mkananayo na Yuda Iskariote, naye ndiye mwenye kumsaliti. Hao thenashara Yesu aliwatuma akawaagiza akisema, katika njia ya mataifa msiende, wala katika mji wowote wa Samaria msiingie. Afadhali shikeni njia kuwaendea kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli. Na katika kuenenda kwenu hubirini mkisema, ufalme wa mbinguni umekaribia. Pozeni wagonjwa, fufueni wafu, takaseni wenye ukoma, toeni pepo. Mmepata bure, toeni bure. Neno la Bwana. Taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Mapendo daima. Wasichana hai, wanaume hello. Mbona kama mmelala? Tupo leo kama vijana, hongereni sana kwa kuja kwenye semina kujifunza mambo tofauti tofauti ambayo ni muhimu kwa ajili ya makuzi yetu kama vijana. Hongereni sana. Na ambapo mnakamilisha na ibada ya misa ambayo ni kilele cha sala zote. Kwa hiyo mmefanya jambo kubwa kweli kweli kwa kuweza kujiungamanisha na Mwenyezi Mungu. Leo katika masomo yetu tumesikia katika somo la kwanza Mungu akiwabeba wana wa Israeli, na baada ya kuwabeba kuwatoa utumwani na kuwapeleka, anataka kuwapeleka nchi ya ahadi, anawaambia kuna maagizo, kuna masharti mnatakiwa kufanya, na masharti hayo ni kutii sheria ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo kila kazi ambayo tunaitiwa kuifanya ina masharti yake. Hata ukipata ajira sehemu, kuna masharti ya kufuata ili uweze kukaa katika hiyo kazi. Ukiandika mkataba wa sehemu, lazima ufuate masharti ya mkataba. Na wanaotarajia kuingia kwenye ndoa lazima wafuate sheria za ndoa zinasemaje. Uaminifu katika ndoa, bidii katika kufanya kazi, upendo na msamaha, ambayo ndio kilele cha maisha ya familia. Kwa sasa sisi kama vijana, kama wana Israeli, hatuna tofauti kwamba tunaitwa kwa miito tofauti tofauti. Mwenyezi Mungu ametuchagua sisi kwanza, sio sisi tumemchagua. Ndio maana hakuna hata mmoja hapa anaweza kusema mimi nimejiumba. Kuna ambaye anaweza kusema nimejiumba mwenyewe? Hakuna. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu amekuchagua kwanza, ndio maana sasa uko hapa. Na ukifuatilia katika maandiko, kitabu cha Mwanzo, alimchagua Abrahamu, alikwenda katika familia yake, akamkuta Abrahamu alikuwa mpagani, yeye na wazazi wake. Anamteua Abrahamu na kumwambia utakuwa sasa mkuu wa mataifa, uzao wako utakuwa mataifa yote, utakuwa taifa kubwa. Akaenda mbele zaidi, akamchagua Samueli. Samueli anaitwa mara tatu. Mara ya kwanza anafikiri ni sauti ya kibinadamu, mara ya pili anafikiri kweli, mara ya tatu ndio anakuja kutambua sauti ya Mwenyezi Mungu. Na mitume tofauti tofauti walichaguliwa namna hiyo, manabii walichaguliwa namna hiyo. Je, tunatambua sauti ya Mwenyezi Mungu? Maana dunia hii kuna sauti nyingi nyingi zinazotuita kama sisi kama vijana. Kuna sauti za kidijitali hapo, kuna mitandao ya kijamii Snapchat, kuna Instagram, kuna TikTok siku hizi, Anataka kujirusha na kupata followers. Je, tunatafuta jinsi Mwenyezi Mungu atatuonekania au tunatafuta followers za kidunia ambao hatusaidii chochote? Na je, tunaitikia mwito wa Mwenyezi Mungu? Sisi kama vijana, wito wa kwanza, wewe kama kijana kujiunga kwenye vyama tofauti tofauti kama VIWAKA. Je, tunakaa pamoja kama vijana na kusali kwa pamoja na kufundishana kwa pamoja yale ambayo ni muhimu kwenye maisha yetu? Kwa sababu ukisema unajielewa mwenyewe utapotea. Unahitaji msaada wa wale ambao angalau wanajua hiki na kile. Wewe huwezi kujua kila kitu. Tumsifu Yesu Kristo. Na pia katika kuitikia wito tofauti tofauti, sisi kama vijana kuna wakati mwingine unasema mimi siwezi, mimi labda sura yangu ni mbaya. Tumsifu Yesu Kristo. Nani amekwambia sura yako ni mbaya? Wewe umeumbwa kwa sura na mfano wa Mwenyezi Mungu. Mwambie mwenzako umeumbwa kwa sura na mfano wa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo haijalishi binadamu anakuangaliaje, hata kama unakengeza, hiyo ndio urembo wako Mwenyezi Mungu amekupa. Tumsifu Yesu Kristo. Hata kama ukiongea una kigugumizi, hiyo ndio staili yako ambayo Mwenyezi Mungu amekupa, ambayo ni tofauti na wengine. Kuna wengine wanatafuta namna kama hiyo ya kwako, lakini hawaipati. Hata kama miguu yako imeenda pande, hivyo hivyo Mwenyezi Mungu anajua kwa nini amekuumba vile. Kwa hiyo sasa ukifuatilia watu walioitwa tofauti tofauti, Yeremia aliitwa, lakini akasema mimi ni mdogo sana, siwezi kujua chochote, siwezi kufanya chochote. Lakini Mwenyezi Mungu anamwezesha. Ndio maana sasa unapoitwa pamoja na udhaifu wako, Mwenyezi Mungu anakuwezesha ili uweze kufika kule ambapo anataka ufike. Mimi kama kijana, wakati mwingine, wakati naitwa mimi kuhubiria wengine mbele za watu, wakati mwingine naweza kaogopa akasema wacha nifanye ung'aje, mimi naogopa nitatetemeka. Lakini utaanza taratibu, utakuwa taratibu, utaanza kutetemeka mara ya kwanza, ya pili, ya tatu, unazoea. Tumsifu Yesu Kristo. Ukimwangalia Musa alipoitwa, naye alikuwa na kigugumizi, hajui kuongea vizuri, akasema mimi sitaweza chochote. Lakini Mwenyezi Mungu akamwambia nitakuwezesha. Akamtumia msaidizi Aroni ambaye alikuwa ni mwongeaji wake. Ukiangalia Isaya, nabii Isaya alipokuwa anaitwa, naye alisema mimi na mdomo michafu, Mwenyezi Mungu ananichaguaje na mimi kuongea kwangu, maneno yangu ni ya matusi, maneno yangu ni ya kejeli. Na kuna baadhi ya kwetu sisi kama vijana unakuta mradi mzuri unaweza kutoka kinywani. Yaani ukiona kila kitu ni tusi, ukiona kila kitu ni kelele. Lakini sasa Mwenyezi Mungu akamwambia nitakutakasa. Kwa akamwekea kaa la moto kinywani ambalo linamtakasa na kuwa chombo cha Mwenyezi Mungu kupeleka habari njema. Na ukiangalia Mtume Paulo pale alipokuwa anaitwa alikuwa ni muuaji, ni mdhambi kweli kweli. Kwa hiyo kama kijana, inawezekana watu wanakuangalia kwamba ni mdhambi, wewe huwezi chochote. Ndio maana ukifuatilia asilimia kubwa ya vijana kutokana na maisha yetu jinsi yalivyo, unakuta hata ukiwa unaongea pale unamshirikisha mzazi kitu fulani au wazo lako kwamba unaona tunaweza tukafanya hivi na vile ili tuweze kuendelea, mzazi anakuambia siwezi kusikiliza, hujui chochote. Kwa jambo la kujiuliza ni hii, sisi kama vijana tufanyeje ili tuweze kuwa watu wa muhimu katika jamii, tuweze kusikilizwa? Kuna mambo ambayo tunahitaji kuyaacha, mambo ya kiulimwengu ambayo yanatupotosha na watu wakatuona sisi hatufai. Kwa mfano, unakuta kijana alikuwa amelewa, ameletwa nyumbani, amebebwa, hajiwezi, hajielewi. Wewe unafikiria anaweza mzazi akamsikiliza kweli? Ataweza kumshauri chochote mzazi? Au wewe kama kijana unamtukana mzazi wako, wewe kama kijana unajibizana na mzazi wako, unafikiri mzazi anaweza kusikiliza chochote kutoka kwako? Ndio mambo kama hayo. Na pia tukienda katika Injili tunasikia Yesu akionea huruma kundi la watu. Kuonea huruma ni jambo moja, lakini jambo lingine tunatakiwa tufanye zaidi, kuwasaidia wale ambao tunaonea huruma. Na katika kuonea huruma huko, Yesu hakuwahukumu, aliwaalika kwake, aliwaruhusu waje wajifunze kutoka kwake. Sisi kama vijana tukiona mtu anateseka, tukiona mtu ana shida, tunamcheka. Unakuta mtu anayumba, anatembea barabara nzima ni ya kwake, unaweza kusema angalia lile levi, cheka kwa Wale kuwashangilia. Au mtu amefeli kimaisha, unaanza kusema huyu anajidai, alikuwa anajidai na pesa sana, sasa hivi ameanguka kimaisha. Mtu amepigika, tunamwombea mabaya, kudhalilishana. Lakini sasa tufuate mfano wa Yesu. Yesu anapelekea msaada kwa kuwapeleka wanafunzi 12 ambao wanaenda kusaidia katika kazi ya kuwaponya watu, kuwafundisha watu, kuwatoa pepo na kuwaelekeza sehemu sahihi ya kuweza kufanya maisha yao. Lakini kama sisi kama vijana, je, tunapenda kuelekezwa? Tumsifu Yesu Kristo. Vijana wengi ni wabishi. Muulize jirani yako, wewe unapenda maelekezo? Vijana wengi ni wajuaji. Tumsifu Yesu Kristo. Mtu anasema mimi najua kila kitu, hawezi kuniambia chochote mimi. Hata wakiwa wanaingia kwenye mahusiano, sasa nakwambia huko unakoelekea unapotea. Sikiliza kwanza. Anasema unajua nini? Mtu wangu ananipenda, unamganda kama ruba, sio anaita. Kumbe unadanganyika. Kwa sasa ni jambo la kujifunza kuangalia kama jamii ya Wakristo tunafanyaje, pamoja na kuwa na huruma, tunafanyaje ili kuwasaidia wengine. Kuna wengine wapo katika matatizo mbalimbali. Unaweza kusema mimi nitamsaidiaje mtu? Mimi siwezi kushusha Roho Mtakatifu akaanza kuwasaidia watu. Siwezi kuponya watu, sina taaluma ya daktari. Nitafanyaje? Lakini wewe kama kijana, ukiangalia katika maisha yako na watu waliokuzunguka, vijana wenzako waliokuzunguka, kuna wengine wana uraibu wa madawa ya kulevya, kuna wengine wana uraibu wa pombe, kuna wengine wana uraibu wa kamari. Akipata pesa, mshahara wote unaishia kwenye kamari, ama anategemea wazazi kwenye kila kitu. Huo ni uraibu. Tumsifu Yesu Kristo. Yaani hata vocha ya kuku unashindwa kununua, unashindwa hata kufanya kazi ndogo ndogo za kukuwezesha. Na kuna wengine wana uraibu wa fashion, kila staili mpya ya mavazi ikija anataka kutembea nayo, anataka kuruka nayo. Anaona sijui Zuchu amevaa sijui mini skirt ambayo inapendeza kwake, anataka kutembea nayo. Anaona Diamond sio amevaa jinsi yale sijui anaita jeje yale makubwa yale, naye anataka kuvaa kama vile. Huo ni uraibu. Kuna uraibu pia wa nywele. Mtu akiona nywele mpya, sio amevaa Celine Dion, sio amevaa nani Rihanna, sio nani, anataka naye kuvaa vile. Je, tunafanyaje? Na una uwezo wa kufanya vyote hivi, pesa unazo, na je, unawekeza kwa ajili ya kesho yako? Vyote hivi huwezi kufanya kama unapigania vyote. Kwa hiyo watu wenye uraibu basi tunahitaji kuwaponya. Tunawaponyaje? Tusiwacheke, tuwasaidie kwa kuwasikiliza, kuwa huruma na upendo. Japo wakati mwingine mtu hata kama ana uraibu hawezi kukubali kama ana uraibu. Au kuna wengine wanakesha masaa 24 wako kwenye simu, ukimwangalia macho mekundu, unamwambia vipi, umekuwa mchawi tena? Kumbe anajificha kwenye shuka usiku, taa zimezimwa, anacheza na simu, Snapchat, si TikTok.
Football.
Ni kweli au uongo? Ndio maisha yetu kama vijana. Kwa hiyo tuambie ukweli. Kwa hiyo tunasaidia kwa kuwaonea huruma, kwa kuambia ukweli, hata kama ukweli unauma. Maana kuna wengine ukiambia ukweli anakuja na mapanga anakukimbiza. Lakini unahitaji ujasiri wa kusimama na kuambia ukweli. Na pia katika somo letu tumesikia Yesu akisema kwamba wachungaji ni wachache, mavuno ni mengi, lakini watendakazi ni wachache. Je, sisi kama vijana tunasaidiaje katika kazi ya uchungaji katika kanisa la Mwenyezi Mungu? Japo ukiambia vijana wengi siku hizi bana, sijiunge kwenye upadre, si kwenye usista, akwambia maisha yangu siwezi kabisa. Maisha ya kukaa wakati muda wote mwenyewe, sijui sina mke, sina mume, sina uhuru wa kufanya mambo yangu nayotaka, natakiwa nipale ndani si saa 12 kama kuku, siwezi kwenda night club. Si ndio maisha ambayo vijana wanapenda zaidi, night club si na nini na nini. Kwa hiyo unakuwa huna uhuru wa kufanya baadhi ya mambo, lakini unaweza kumtumikia Mwenyezi Mungu kwa namna tofauti kama hizo, kuwahubiria habari njema wale waliokata tamaa.
Vijana wengi siku hizi, kwa sababu katika wito wa ndoa wapo watu wengi, labda nikauliza hapa, wangapi wanataka kuwa mapadri? Utakuta asilimia ni sifuri pointi sifuri ngapi. Na wangapi wanataka kuwa masista? Utakuta ni asilimia sifuri pointi ngapi. Sasa wangapi wanataka kuwa wanandoa? Tunaona wanandoa pia ni la Mungu. Kwa nini nimeuliza hivi kuhusu wanandoa? Kwa sababu kijana wangu siku hizi anataka kuwa single. Nakwambia I'm a single, I'm a single. Sitaki maisha ya kuishi eti si kutumikia, kutumikiwa au kuwa mtumwa. Je, wewe mzazi wako angekukuta kama single, ungekuwa na maisha mazuri ambayo ya kiimani ambayo uko nayo sasa? Na pia tunataka miito ya kipadre, miito ya kisista. Je, kwa kuishi single tutategemea kupata mapadre na masista huko kweli? Na tutategemea kupata wanandoa huko kweli? Kwa hiyo ni mwaliko kwetu sisi kutafakari kama vijana, kuangalia ni jinsi gani tunaishi maisha yetu kama vijana, hasa kwa sababu sisi ndio taifa la leo, sio taifa la kesho, sisi watoto. Kwa hiyo kama sisi kama taifa la leo tuangalie jinsi gani tunashirikiana na kanisa katika kuwasaidia wengine wenye matatizo mbalimbali, kuwaonea huruma na kuwapeleka kwa Mwenyezi Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Tegemeo letu kwa nani?